Soma tafsiri ya Ikra bismi rabbika lazi khalaq. Soma.
Soma kwa jina la Mola wako aliyekuumba.
Jina gani lilitajwa sana katika Qur'an tukufu?
Jina la Allah.
Nani alikuwa akimletea ufunuo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Bismillahi auni jinalo ni anzilize na kuomba rahamani twariki uniongoze twariki ya waumini njia mbi usinipuze yaangaza moyo wangu nuru ya Ahmadia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wataala wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Nipo na kijana mbele hapa na mwomba ajitambulishe.
Kwa jina naitwa Abdul Kasim Omari tokea tawi la Mabuma.
Kuna fungu moja la Qur'ani lina aya moja tu, limeandikwa wapi?
Surati Muzamil fungu la pili.
Alama gani inatumika katika Qur'ani likimalizika fungu moja?
Alama ya aini.
Juu ya aini alama ya fungu kunakuwa na namba, inaashiria nini?
Ile namba ni idadi ya fungu ya sura husika.
Katikati ya aini alama ya fungu kunakuwa na namba, ina maana gani?
Ile namba ni idadi ya aya ya fungu husika.
Chini ya aini alama ya fungu kunakuwa na namba, ina maana gani?
Ile namba ni idadi ya mafungu katika juzuu husika.
Je, ni sura gani haikuanza na bismillahi?
Sura Tauba.
Kwa nini sura Tauba haikuanzishwa na bismillahi?
Sura Tauba ni sehemu ya sura Al-Anfal iliyo kabla yake.
Ni sura ipi bismillahi imeandikwa mara mbili?
Sura Namli mwanzo na katika aya 31.
Soma tafsiri ya Ikra bismi rabbika lazi khalaq. Soma.
Soma kwa jina la Mola wako aliyekuumba.
Jina gani lilitajwa sana katika Qur'an tukufu?
Jina la Allah.
Nani alikuwa akimletea ufunuo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Malaika Jibril.
Kwa nini Malaika Jibril alikuwa akimletea ufunuo au wahi?
Mungu huwa anawatuma malaika kuleta kufikisha ujumbe wake.
Jaza sura ya kwanza iliyoteremka kamili kwa wakati mmoja.
Sura Al-Fatiha.
Sura gani inaitwa Ummul Qur'an? Sura mama.
Sura Al-Fatiha.
Sura gani inaitwa moyo wa Qur'an tukufu?
Sura Al-Yasin.
Sura Al-Fatiha ufunuo wa ngapi?
Ufunuo wa 5.
Taja sura iliyoteremka mwisho kabla ya Hija.
Sura Al-Mutaffifin.
Sura Al-Bakara iliteremka lini?
Mara Mtume baada ya kuhamia Madina.
Taja sura ya mwisho kuteremshwa.
Sura Al-Nasir.
Taja jina la sura ndefu ya Qur'an tukufu.
Sura Al-Baqara
Sura Al-Bakara ina mafungu mangapi?
40.
Taja jina la sura fupi ya Qur'an tukufu.
Sura Al-Kausar.
Ni ipi sura ya kwanza kwa mpangilio wa uandishi?
Sura Al-Fatiha.
Ni ipi sura ya mwisho kwa mpangilio wa uandishi?
Sura Al-Nas
Suratul Fatiha ina aya ngapi?
7.
Nayo tambihi yangu naomba nisheheneze Na kuomba Mola wangu imani uniongeze, haya madhumuni yangu naomba yasipoze, yaangaza moyo wangu nuru ya Ahmadiyya. Na tungo zenye thamani ni bora ni wapokeze, mzisome kwa makini, fikira niziwakaze, na Masihi mhisani lazima atuongoze, yaangaza moyo wangu nuru ya Ahmadiyya.